Nilitaka nishangae. Kwa hela gani ulikopo nayo wewe? Yaani wewe umeingia mfukoni umetoa 700. Yaani mimi hainitoshi hata kuosha nywele. Hivi unajua mimi nikienda saluni natumia shilingi ngapi? Natumia 100,000. Mimi ni wa gharama babu.
100,000 unaiweka kichwani? Acha masiara wewe. Mimi 100,000 nikiipata naingia Karume pale, natoka na balo la nguo hili. Naanzisha biashara yangu. Siwezi kukaa humu ndani hata siku moja. Acha tamaa. Leo Ijumaa. Alafu ndo maana nashangaga. Mbona wanawake wanamiliki iPhone 16? Wanazitoaga wapi? Eti tunazitoa wapi? Naomba unipe siri.
Utajua mwenyewe. Alafu siku nyingine ukinikuta nipo kwenye starehe zangu, sipendagi shobo. Sawa? Haya basi kaa wewe ulizike na roho yako.
Yaani unikataa mimi ni Samboy. Tako una, sura una, nuna nuna, shepu una, ziwa una. Ngoja nichukue 700 yangu kale miogo. Nilikuwa naomba usiichukue.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Kipara. Haya za masiku.
Salama madam. Sijui wewe nyumbani na Safina kiujumla mnaendeleaje?
Sisi wazima kabisa. Ana umerudi lini?
Nimerudi lini? Kutoka wapi?
Unajua mpaka rafiki yako anakuja kuniambia kama wewe ni Mburundi. Mimi sikuamini kabisa kwamba wewe Kipando unaweza kunificha kiasi hiki. Mbona tuka tunaishi kama familia? Kwa kuna haja gani ya kunificha ndugu yangu?
Madam, wewe ni mtu wa pili sasa unasema mimi ni Mburundi. Na hata sijui hizi taarifa mnazitoa wapi? Au nani anayewaambia hizi taarifa?
Haya mambo mimi kaniambia rafiki yako yule Mwarabu. Alikujaga kipindi kile pale nyumbani. Kaniambia kwamba wewe sio Mtanzania, wewe ni Mburundi. Na hivyo umerudi nyumbani kwenu. Basi mimi kaamua tu ni mwajiri kwa sababu siwezi kukaa mwenyewe pale bila mfanyakazi.
Ina maana Panjuani ndo amesema mimi ni Mburundi? Kusema ukweli madam, mimi sio Mburundi. Mimi ni Mtanzania halali kabisa. Huenda Panjuani amesema hivyo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Na nisikufiche madam, toka ulivyoniachisha kazi pale nyumbani kwako mpaka sasa hivi sina kazi yoyote ile na tangatanga mtaani.
Pole sana. Na ndio maana siku zote tunaambiwa usimwamini rafiki yoyote yule, kwa sababu hakuna anayependa maendeleo mwenzie. Basi usijali, mimi nitalifanyia kazi.
Nitafurahi sana madam ukilifanyia kazi hilo.
Sawa.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Kwa nini Panjuani amenifanyia hivi?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona ngedere.
Dada. Jamani.
Ah.
Ila dada umenisurprise. Sikutegemea uwepo wako kwa wakati huu. Lakini nimefurahi sana.
Hasa hapa si nyumbani kwangu lakini na ndio maana ningetaka nikufanyie surprise kwa sababu wewe nakujua. Ningekwambia nakuja hapa ningekuta sijui vipilau, ningekuta vimatunda, sijui vinini, vikokoro kibao. Na ndio maana nikaamua nikufanyie surprise. Vipi lakini mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, tuko poa kabisa.
Na vipi huyu mtu unakuachana naye? Mlikuwa mnaizana kweli? Maana wewe namjua, akili zake zipo wage wage.
Tunawezana hivyo hivyo, hakuchi kuna kucha. Hakuna tatizo lolote, tuko sawa tu. Hakuchi pana kucha.
Na yuko wapi? Maana angenijua kama nimefika hapa. Madam karibu, sijui na nini nikuandalie nini, chai ya maziwa, sijui nini. Yuko?
Ameenda sokoni, kuna vitu ameenda kuchukua.
Basi sawa. Hata hivyo kufika hapa namshukuru Mungu sana kwa sababu safari kwa inaekaeka. Pia nataka nikapumzike maana nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Pole dada.
Haya.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo, ubwabwa, ubwabwa wo, ubwabwa.
Panjuani.
Madam. Naam.
Hivi ulisema ukaribu wako na Kipara uko vipi?
Unajua madam, mimi nina huruma sana. Sasa Kipara kutoka kwa kwao, amefikia hapa alikuwa hana pa kulala. Mimi nikampokea nikamweka kwangu. Na huwezi kuamini, alivyoondoka kwenda kwa kwao, mimi ndio nilitoa hela yangu mfukoni nikampa nauli akaondoka.
Na ulisema kwao ni wapi vile?
Kwao ni Somalia yule.
So Burundi tena.
Hivi nilisema Burundi eh? Madam una kumbukumbu sana. Inaonekana shule alikuwa anatokea mtu wa kwanza. Nilikuwa nakupima tu nione kama kweli unakumbuka au umesahau.
Sawa.
Madam, kwani kuna tatizo lolote?
Wala hata mna shida.
Wewe kama kuna shida yoyote niambie tu. Mimi ni binadamu. Basi sawa, wacha nimalize kuosha vyombo.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo, ubwabwa, ubwabwa wo.
Unajua hii movie nimeandaa mimi. Bajeti zote zimetoka kwangu.
Kumekucha. Haya, leo unajipia gani leo?
Hebu acha dharau. Usinione mimi nafanya kazi hapa kwenu ukajua nina njaa. Mimi ndo bilionea. Ila kukaa ndani kunachosha.
Yaani wewe sio bajeti tu. Hadi wewe mwenyewe nakuona mule kwenye movie unacheza. Wewe si ndio yule Sterling? Sasa sikia. Nataka ukaniletee juisi ya baridi kabisa, maana koo langu limenikauka. Sawa? Na ole wako niletee juisi ya moto hapa. Ukileta ya moto utakunywa mwenyewe na hela yangu narudishia. Shika.
Ushakuwa mwenyeji sasa, si ndio? Umekaa wiki tu hapa, unaanza kunituma mimi. Baba mjengo, Father house. Siendi popote.
Unaenda uende?
Nadhani miguu nao. Unaweza kutoka mwenyewe ukaenda kwa mangi ukanunua juisi ukarudi.
Wewe umeajiriwa hapa kwa ajili ya kazi gani?
House boy.
Sasa ndo naanza hapa kukutuma au?
Hapana, house boy kazi yake kuosha vyombo, kufagia, kudeki humu ndani. Basi, lakini masuala ya nje mnatakiwa muende wenyewe.
Unaenda uende?
Sitoki mimi. Siwezi kunyanyua mguu wangu hata siku moja hapa na huna cha kunifanya.
Haya. Mnabishana nini hapa?
Hapana madam. Si unajua mimi na mdogo wako tuna matani kidogo. Tunataniana tena, si ndio? Abuju buju. Abuju.
Zangu hapa busy naangalia movie nakwambia.
Afu leo tunakula nini?
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa.
Kwa ndio hivyo inabidi tupange kabisa tujue tunakula nini.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, asubuhi utazipenda.
Asante mkaka mzuri. Unayetumwa ukatumika. Mashallah. Mkaka ana heshima huyu. Fanya hivi. Kaniwekee basi kwenye glasi. Alafu hakikisha glasi unaisafisha safisha iwe safi, isiniletee na vumbi vumbi. Maana mimi siwezi kunywa hii kwenye plastiki tena, humu nitakuja nipate maradhi bure. Ashika.
Mage, huyu mdogo wako namlea vibaya. Umesikia? Vitu vidogo kama hivi anatakiwa akafuate mwenyewe kule, ananituma mimi. Nimetoka kwa Mangi huko jua linanipiga la utosi, nasikia kizunguzungu. Nitaka kuanguka. Kwa naweza nikaenda jikoni huko nikazima mkapata kesi.
Sasa kazi yako wewe ni nini humu ndani? Kama vitu vidogo vidogo kama hivi vitu vinakushinda.
Mimi ni house boy. Kazi yangu kusafisha safisha humu ndani, kuosha vyombo, kuhakikisha kupo safi hapo ukumbini. Basi, uko nje mfanye wenyewe.
Unajua Panjuani, kwa jinsi nilivyokusoma, unapenda kazi hizi za mama mama, yaani kazi za kulegea legea. Kwa nini lakini nani ni mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume pambana, toka jasho. Hem, nenda akafate glasi huko.
Madam, umeanza kunitusi. Nimekuvumilia miaka mingi sana toka nianze kufanya kazi hapa ndani. Leo umeamua kunidhalilisha. Kwa hiyo unamaanisha mimi nimeleft. Na ingekuwa sio hicho cheo chako, labda ingekuwa ni huyu. Sasa hivi tungekuwa tunabadilishana majengo.
Nenda, unashangaa nini?
Hii ni mara ya mwisho. Siku nyingine unaenda mwenyewe, sawa?
Shika. Unimiminie kabisa, hii. Muone.
Wewe glasi unanunua huko eh?
Asante sana.
Hayo nyingine iweke hapo.
Alafu madam, vitu vidogo kama hivi unavichukulia serious. Achana navyo. Tuendelee na story nyingine. Au unasemaje?
Weka pale.
Mimi sio shida yangu hizo. Vitu vidogo vidogo kama hivyo sina hata hamna. Mimi nakunywa juisi 27,000.
Ila hiki kiumbe kwa kujisifia. Hata wewe Mwijaku na Doto Magari hawaingii ndani. Ka maongezi na muonekano. Ka huo muonekano wako wenyewe ufanani na hivyo vitu unavyovizungumza hapa.
Hivi kwa unapenda kuongea sana wewe? Eh? Naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Fanya shughuli zako, usiku tuna kikao.
Sasa madam, vikao vya nini kama tupo serikalini? Kama kuna jambo nimekosea wewe niambie tu mimi nijirekebishe. Au unasemaje?
Wewe Mwarabu koko wewe. Usinihusishe kabisa na mambo yako, sawa? Wewe ushaambiwa kuna kikao, basi tulia baba, uweke kikao.
Madam, nikwambie tu, mimi siwezi kufanya kikao na kazi nyingi kwa sijamaliza jikoni.
Umenielewa eh? Sasa wewe jizungushe kitu kidogo, fanya masaa. Nimeshakwambia kabisa. Fanya shughuli zako mapema, usiku tuna kikao.
Madam, nyinyi watoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Kwa hiyo tukifanya kikao sisi tutakuwa tunasengenya. Na mimi mambo kusengenya siwezi.
Kauli yangu hairudi nyuma. Kaendelea na shughuli zako. Tutakutana usiku. Toka.
Kwa sababu umeniajiri ndio unafanya kama silaha ya kuniadhibu mimi, si ndio? Usimsikilize huyu. Huyu ni mnafiki. Kipindi ya huku hapa alikuwa anaingiza wanaume. Mimi ndio nawafukuza au nawafukuza na pia mabao. Kuna siku bado nusu nimpige bastola mtu.
Toka.
Haya.
Hiyo juisi enda nayo wapi?
Kaka loo hili.
Nini?
Unajua mimi na wewe damu zetu haziivi. Ila kwenye hili swala naomba tusaidiane. Kwani kikao kilikuwa kinahusiana na nini? Au kama mtaka mnifukuze mniambie.
Sasa wewe unaulizia mambo ya kikao ya nini? Na kati mwenyewe pale ulikataa. Na ungejua kikao kilikuwa na umuhimu gani? Yaani hata usingelinga. Kikao kilikuwa na umuhimu kuhusiana na mambo ya mshahara. Mimi na dada tumekaa tumeshauriana kwa utendaji wako wa kazi ulivyokuwa mzuri, tumeona bora tukuongezee mshahara. Lakini mwenyewe ushakataa. Basi haina haja.
Ah? Usiniambie, mnataka mniongezee mshahara?
Eh, ndio.
Usiku wenyewe bado. Ongea na madam pale kikao kiwepo kama kawaida. Au unasemaje?
Sawa, nenda kaongee naye.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa.
Ah, tumemweza huyu leo.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako.
Samahani madam, kwa nimekukosea. Vipi madam, hamna kitu chochote unachohitaji?
Hamna.
Unataka nikupikie kitu chochote kile? Labda katlesi, badia au sausage?
Hapana.
Wala unataka kunituma popote pale? Basi sawa. Alafu madam, vipi kikao? Kimegairishwa au bado kipo?
Aliyekwambia mimi nimegairisha kikao nani? Eh? Na wewe ndio ulikuwa unapinga mambo ya kikao hapa. Akimekupata nini mpaka unaanza kuuliza vikao saa hizi?
Hata mmoja nitaka kushangaa eti tugairishi kikao wakati vikao kuna vile vina umuhimu. Kama hivyo madam, unaweza ukashangaa labda sisi tunakwenda ndani katika kikao tukasuluhisha mambo madogo madogo, tukaelewana, tukaishi kama familia. Si unajua binadamu sisi wote ni ndugu.
Mimi kauli yangu nimekuambia pale pale. Haiendi mbele hairudi nyuma. Kikao kipo kama kawaida, utake usitake. Unanielewa wewe?
Basi sawa, nimeipenda hiyo madam. Nyama. Wacha mimi nikaendelea majukumu mengine. Si unajua siku hizi nafanya kazi sana bila kupumzika kwa sababu sitaki kuangusha madamu wangu.
Jamani, kutokana na majukumu yangu ya kazi, jana nilikuwa nimechoka sana. Na ndio maana nikagairisha kikao. Kwa hiyo leo nimepata muda, ndio maana nimeamua kikao niweke leo.
Hamna shida. Unajua madam, siku zote bosi hakosei. Au unasemaje ndugu yangu?
Sawa.
Hapana, kuna mtu namsubiri.
Alafu madam, humu ndani tunakaa watu watatu. Unaongozaje na mtu wa nje? Eh? Au namsubiri Safina? Safina si mtoto mdogo yule. Hata akija hapo utamwambia nini akuelewe?
Usijali, atafika muda sio mrefu na utamuona. Nini sasa? Emka chini.
Vipi ndugu yangu, umekuja na ndege, umekuja na basi? Lakini natumaini wote wazima huko. Alafu mbona hujaja na zawadi yote? Umekuja na zawadi gani?
Nimekuja na zawadi maua. Hivi Panju, Wewe ni rafiki gani usiojua thamani ya urafiki? Ina maana mimi siku zote hapa nilivyokuwa nafanya kazi wewe ulikuwa unaumia. Yeah? Unakuja unasema mimi ni Mburundi, sio Mtanzania. Sasa hayo ni maisha gani? Unaniambia umepata kazi kwa Wahindi, nikupe nyimbo za kucheza na watoto zao, nikakupa la bubu la bulabu la bubu bu, nikakupa buju buju, kumbe unaning'onga kisogo. Na mimi siku zote naishi kwa wasiwasi, najua rafiki yangu ana matatizo labda, maana kwenye simu hupatikani, ulipo hapajulikani, kumbe unakula bata, nahangaika kule nyumbani.
Kipara ndugu yangu. Unajua nimekukosea sana. Unajua kipindi kile mimi naishi pale ndani sina kazi yote, nilikuwa naona wivu sana. Kwa hiyo nikatumia plani B. Yeye ni kuondoa hapa kama madam nifanye kazi. Nikajua wewe huku mwenyeji sana, unaweza kupata kazi sehemu nyingine yote rahisi, tofauti na mimi. Wewe ni mtu wa watu.
Unalia kwa kujutia au unalia kiunafiki? Panjuani, umewezaje kumsaliti rafiki yako kipenzi? Hizi ni kazi tu. Naye alichokuwa anakitafuta ni pesa kama unatafuta wewe. Kwa mfano ungemwacha endelee kufanya kazi na wewe ungeenda kupambana sehemu nyingine, unachokipata naye anachokipata mkeka katikati, maisha yenu hajaendelea. Eh? Sasa kwa nini ukaamua kumsaliti ndugu yako? Sasa ona leo unaibika, unafadhaika. Una nini cha kumwambia?
Dada, maji yakishamwagika yazoleki. Kama kutokea limeshatokea. Na ili litakuwa fundisho kwa marafiki wote wanaoaminiana. Na si vibaya kama wangesameheana tu. Au mnaonaje?
Kipara, umemsamehe ndugu yako kwa moyo mmoja?
Ya. Nimemsamehe.
Naye Panjuani, una akili kutokana na makosa au una akili kiunafiki ili kuendelea na tabia yako hiyo?
Mimi ni mwahidi tu. Haya makosa sitorudia tena. Nimemkosea sana rafiki yangu. Yaani mpaka naona aibu, sijui sura yangu nitaificha. Na leo nimejizalilisha sana. Nimejifua nguo.
Basi sawa, cha kuahidi tu, mimi nyote nitawaajiri, mtakuwa wafanyakazi wangu.
Wewe nitakufukuza kazi sasa hivi hapa.
Unifukuze au nifukuze?
Nilisahau nikajua mimi ndo bosi. Ah, mimi imeisha.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo, ubwabwa, ubwabwa wo, ubwabwa, sema pilau hilo,